Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusho, usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa ya Bongo Fasta. Naam, leo kwa mara nyingine tena nakuletea kitu ambacho kinaweza kuinua maisha yako kwa wale ambao wenye bahati. Hii ni bahati, na hususan katika masuala ya pesa za zamani. Naam, hizi pesa za zamani huwa zinatafutwa. Naam, maana kuna zingine zinakuwa zina madini, pesa ambazo zenye madini ambazo zina uwezo ukitia katika maziwa na uwezo wa kugandisha maziwa. Pesa hizo kuna viwembe, kuna aina viwembe ambavyo ukiweka katika pesa hiyo vinakuwa vinaganda, ina uwezo wa kusimamisha sindano. Pesa hiyo vile vile inakuwa na uwezo wa kuuzwa kwa pesa nyingi sana. Lakini kuna zingine pia ambazo ukimwagia unga wa ngano inakuwa inacheza cheza, pia hizo nazo zinakuwa zinatakiwa zaidi. Lakini vile vile kuna soko ambalo inatakiwa pesa hata kama haina uwezo wa kufanya action hiyo au reaction hiyo, lakini iwe ya mwaka inayotakiwa, mwaka huu ambao unaotakiwa, basi kama inakuwa mwaka unaotakiwa, pesa hiyo kwa inauzwa kwa pesa nyingi. Pesa zote ambazo ninazozitaja hapa zinakuwa zinauzwa pesa nyingi sana, kuanzia milioni 12, 100, 400 hadi 500. Kwa hiyo naomba nifuatilie ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, mwanzo mwisho, na ili kuepuka maswali, kwa sababu kuna wengine wanapiga simu wanasema nimetokea YouTube, lakini unahitaji pesa gani? Maanake YouTube, kutokea YouTube maanake unabidi usikilize video au audio, uisikilize vizuri zaidi, na ikiwezekana isave, ili kuepuka wingi wa maswali. Pesa ninazozitaja ambazo ndo zinazotakiwa sokoni na hapo majaliwa mwezi wa tatu nataka tuanze tena mchaka mchaka. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika ukusanyaji wa pesa. Kwa hiyo kama unazo pesa hizo unaweza ukanicheki hapo, au unaweza ukapiga simu 0765 62 au nitazitaja namba hizi, nitazitaja mwishoni kabisa, maana watu inaweza nikawachanganya. Na pesa ambayo ya kwanza kabisa ambayo inayotakiwa ni shilingi 500 ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Narudia tena, pesa ya kwanza kabisa inayotakiwa shilingi 500 ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Ukiwa nayo hiyo, basi ni mwanzo wa wewe kupiga pesa ya. Na hii huwa inauzwa milioni 400, muda mwingine 500. Kwa hiyo inategemea na muda, kwa sababu kuna muda mwingine zinakuwa zinapanda, muda mwingine kwa zinashuka. Sijajua hivi soko likirudi mwezi wa tatu litarudi rudi vipi, kwa sababu mwezi tena uko mwishoni ya vitu kama, lakini 400 500 inakuwa ni milioni 400 500. Lakini kuna watu wengine wanaweza kubisha oh, hela ile, basi vitu kama hivi sisi ndio maana unaendelea kuvifanya, maana yake hilo jambo ni la kweli. Namba 2, shilingi 2000 ya simba mzima yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Hii inauzwa milioni 12 hadi 18 muda mwingine. Shilingi 2000 ya simba mzima, maana yake zile 2000 za kwanza simba mzima wakaziondosha wakaleta 2000 ya bichwa, ambapo kuna bichwa tu la simba. Sasa zile za kwanza ya simba nzima, zingatia kivuli cha Nyerere kwa ndani lazima kiwepo, na kivuli hicho iwe original, kisiweza kuchonga, kwa sababu hizi pesa kwamba nyingi ishapotea potea. Kuna ujanja ambao unaofanyika, wanachonga pesa, wanachonga kivuli, wanakiondoa kivuli cha nyati, wanaingiza kivuli cha Nyerere. Kitu kama hicho kinatakiwa kisiwepo, iwe ni original kabisa. Basi pesa hizo unakuwa unazipata. Na kuna shilingi moja zile za Nyerere zile ya mwaka 1973, za 73 kuna mbili. Kuna 73 ambayo ya muungano ambayo kuna viganja mikono kule nyuma ambavyo vinapeana. Ile pale ile kama unayo hapo, ile unapiga pesa nyingi, milioni 200, inauzwa milioni 200 ile pale. Ya. Na vile vile kuna ile ambayo mbele kuna bichwa ya Nyerere, nyuma kuna mwenge. Ile pale kuna soko ambalo hata leo ambayo unaweza ukapiga pesa, lakini soko lake dogo, ambayo wazungu wenyewe wanakuja lakini wanalalia unani milioni 700,000, 700,000. Hiyo ni 700,000, ile nyingine ile 700,000 bei yake. Pia vile vile shilingi moja ya mwaka 1976 pia nayo inatakiwa. Narudia tena, shilingi moja ya mwaka 1976 inakuwa inatakiwa, na shilingi moja ya mwaka 1978 inakuwa inatakiwa. Narudia tena, Shilingi moja ya mwaka 1978, andika katika daftari. Na shilingi moja ya mwaka 1979 huwa inatakiwa. Ya mwisho kabisa shilingi moja ya mwaka 1979 inakuwa inatakiwa. Pia vile vile shilingi 5 ya trekta. Hapa watu wanachanganya sana. Shilingi 5 ya trekta yenye miaka miwili kwa pamoja, yani maana yake mwaka 1968 dash mwaka 1978 ambayo ina space ya miaka 10. Hiyo ndo ambayo inatakiwa, maana wengi kuna zile shilingi 5 za trekta ambayo imeandikwa mwaka 1978 tu, ile pale ile na mwaka moja tu ile kwamba haitakiwi, na wengi ambao wanapiga simu kwamba ana ile itakiwi, inatakiwa ya miaka miwili kwa pamoja, mwaka 1968 dash mwaka 1978. Hiyo kwa na hata leo hii siwe, yani ni jambo ambalo la kupiga pesa, kwa sababu mimi hapa wanaandika pembeni wale watu wote ambao wenye pesa ambazo kama ninazozitaja mimi hapa, manake mchaka mchaka hapa ukirudi, manake nakuwa na dili na watu hao. Yani soko hakika nalokuwa mikoani kuna vitu ambavyo tunavifanya, kwa sababu sasa hivi naishi digital. Hiyo pesa watakuwa ipige picha pande zote mbili. Kuna wengine wanasema ukipiga picha eti kwa sijui wanainyonya sijui unaifanyaje, hakuna. Unapiga picha pande zote mbili, nyuma na mbele. Baada hapo unaituma, sio unaituma sokoni. Ukishaituma sokoni wanaiangalia kama ni yenyewe, wanakuambia bwana mzigo ni wenyewe uje. Lakini sasa yasiwe mambo mengi, kwa sababu kuna watu wengi ambao tushai kufanya mambo, utakuta tuma pesa sijui ana download mle mle mitandaoni, soko linahitaji, utasema ah bwana hiyo pesa na shangazi, maana sijui anayo bibi, sijui anayo mjomba, au mwingine utakuta akija anakuja na nyingine kabisa. Sasa vitu kama hivyo natakuwa sio ile ile uloituma ambayo uliangalia sokoni ndio ile ile ile, maana wengine utakuta anatumia nauli ji hawaji, mwingine anatumia nauli anakuwa na pesa nyingine ambayo tofauti na ile. Kwa hiyo changamoto ambazo zinakuwa nyingi jamani, kwa wanahitaji kufanya hii kazi jamani, tuwe makini ya pesa kama unayo wewe mwenyewe mkononi ndio upige picha, so pesa na ndugu sio na nani, vitu kama hivyo si hatuvitaki, kwa sababu mwisho wa siku ndugu wenyewe sio kasafiri sio kaenda wapi, mara sio imefanyaje, mara sio imefanyaje, usiriasi unakuwa mdogo. Sasa vitu kama hivyo ambavyo sisi kwamba unakuwa hatuvitaki, ya ndio hivyo. Kwa hiyo walikuwa mikoani wengine nauli unatumiaga, lakini changamoto hizi kazi ina changamoto kubwa, ndio tatizo lenyewe. Ndio maana nasema nifuatilie mwanzo mwisho, na imani kuna vitu ambavyo tutavina. Tuendelee na pesa. Pesa za Kingi George, yani hiyo pesa imeandikwa neno kingi, yani lina neno kingi kabisa, yani kwa Kiswahili ina maana mfalme. Kingi lazima liwepo. Kingi George ile ya simba, nyuma ina simba, ila neno kingi liwepo. Kama isianze George, ianze na neno kingi. Yeyote ile ya simba ya mwaka wowote ile inatakiwa na uzo milioni 100. Kuna shilingi 200 ya noti ambayo watu wawili wamevaa kofia za pama na wamebeba samaki begani. Hii pia vile vile inatakiwa. Shilingi 200 ya noti ambayo watu wawili wamebeba samaki, wamevaa kofia za pama, wamebeba samaki begani. Ila hii ni ngumu kuipata, hata mimi sikubahatika kuipata, lakini kuna pesa ambazo ushawahi kuzipeleka sokoni kama shilingi 500, shilingi 2000, shilingi za Nyerere hizi ushawahi kuzipeleka. Kwa hiyo zingine ambazo unaona kwamba inasumbua, achana nayo. Kuna hapa kuna ile ambayo wamebeba samaki mkononi, ile takiwi, inatakiwa wabeba samaki begani. Mtu mmoja au watu wawili wamebeba samaki begani, inakuwa inachukuliwa. Vile vile shilingi 500 yenye picha ya twiga, twiga yupo pale, ambayo ina mistari miwili imepita juu yake, ile vile inatakiwa shilingi 500. Hii ya zamani sana ya twiga. Picha ina picha ya twiga ambayo ina mistari miwili imepita juu yake, hii inatakiwa sana sana milioni 400. Na kuna shilingi 20 ya mwaka 1900.